Tuko hapa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Tumepata changamoto au bahati mbaya katika wilaya yetu ya Kisarawe tumepata ajali ya basi dogo lililokuwa likitoka hapa Kisarawe kwenda Mloka na lilikuwa na takriban abiria 50 na zaidi kidogo, lakini kwa hali ilivyo baada ya ajali hiyo majeruhi waliopatikana ni 50 na majeruhi 7 hali zao zinahitaji huduma ya ziada kwa maana ya kupata rufaa, na hivi sasa tayari wengine wameshaanza kupelekwa hospitali yetu ya Muhimbili pale Moi, wengine wanaweza kuhudumiwa katika hospitali yetu ya Kisarawe. Lakini tumepata bahati mbaya, mama na mtoto wa miezi 6 wamepoteza maisha. Ombe madereva waweze kuchukua tahadhari na kuzingatia kanuni pamoja na sheria za usalama barabarani. Jambo kubwa ambalo napenda niseme, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki, basi wapumzishe mara pema peponi, na hawa majeruhi Mwenyezi Mungu aweze kuwapa taafifu, aweze kuwapa shufaa, waweze kurejea katika afya zao na shughuli zao mapema kadri itakavyompendeza Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Naitwa Dr. Risasi Rajabu, ni mganga mkuu wa halmashauri ya Kisarawe. Kimsingi ajali imetokea, tumepata mtihani wa kupata majeruhi, tumepata majeruhi 50 na vifo viwili. Majeruhi tumejitahidi kuwatibu kadri ya uwezo wetu na baadhi wanaendelea vizuri na wengine 7 tumeshafanya taratibu za kuwapa referral kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili, na waliobakia hapa wengine wanapata huduma udini. Kuna baadhi walikuwa wamepata majeraha madogo madogo, tumeshawaruhusu. Kwa hiyo tuna majeruhi kadhaa udini, wengine tumewaruhusu, na kwa bahati mbaya tumepata vifo viwili vya mtoto mdogo wa kike na mama mtu mzima, bado hapo mochwari kwa taratibu zingine za mazishi na taratibu zinazofuata. Kimsingi kwa kifupi ndio kilichotokea. Kimsingi pia tumejitahidi kadri tulivyojaliwa, kwa sababu nguvu kazi ilikuwa inatosha kulingana na mzigo tuliokuwa nao, upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, kwa sababu uko vizuri, tumejitahidi kutoa huduma kadri ya uwezo wetu.
Naitwa Mwanahamisi Juma, nilikuwa nasafiri kuelekea Boga. Sasa kufika mbele, yani yule dereva alikuwa anaendesha kwa kasi sana. Yaani mimi kusema kweli nimejistukia nipo kwenye maji. Nilikuwa na mwanangu ana miezi 6. Sasa sijui sasa hivi yupo kwenye hali gani, simuoni. Yaani hivyo tu. Lakini tunamshukuru Mungu,